Na maana hujaniona.
Dadangu, kwani vipi? Mbona unanifuatilia hivi?
Leo nimekuja kiustaarabu tu. Nataka uniambie jambo hili moja. Kwamba Munde wewe ni mpenzi wako ama kaka yako?
Dadangu, kama nilivyokuambia, mimi Munde ni kakaangu tu na si mwingine.
Kaka. Sawa? Kama kaka yako. Ila nikifuatilia nikijua kwamba sio kaka yako ni mpenzi wako, nitakachokufanya utajua mimi.
Mwajuma. Mwajuma.
Umenishika mpaka kitu nyeti, sababu ndugu na tang'ang'ana, misogopi hakuna waseme sana, ila namshukuru Mungu walombo wikendi. Staki kucheza bala kete, so kila kwenye maji kuna matete. Staki potezana visha pete, vipi shukuru punda mpigwe mateke. Takupenda leo mpaka kesho tomorrow, tomorrow, tomorrow. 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 Umenishika kwenye moyo, chopili mpenzi wangu mi umeniloga, fupa nimeutafuna kibogoyo, akili yangu umeichanganya umeikologa, tena kabisa wendo bonge la demu, mpaka nyumbani masala na kuita shepu, umenishika umenibamba kila sehemu, kama unataka pesa mimi ndo ATM. Staki kucheza bala kete, so kila kwenye maji kuna matete. Staki potezana visha pete, vipi shukuru punda.
Mdogo wangu Kicheko, ni ujinga gani unaofanya huu?
Naam bosi.
Hizi ni hela, hizi ni hela, ona, hakuna mauzo yote. Hivi ni nini? Unafanya kitu gani? Nilikuweka hapa nikiwa na kuamini mdogo wangu. Haya, simu yako upatikani. Simu unakuja kuniambia simu ya Tigo imeibiwa. Hivi unaleta usanii wa ajabu hivi, unaelewa hela zinavyotafutwa wewe? Nimetoka Pemba nimekuja kutafuta huku. Nimetoka mbali, nimeacha majukumu yangu nakuja kukufungulia kitu tutengeneze hela. Unafanya mchezo gani huu? Ni mchezo gani unataka kufanya huu? Mdogo wangu, maisha hayaendi hivi. Sasa nakwambia kitu kimoja, nielekeze ni tatizo gani lililotokea hapa?
Yaani bosi, siku ile nimetoka zangu hapa,
Mwajuma. Yaani sielewi nikushukuru kwa design gani. Yaani umenipa vitu ambavyo sijawahi kupata before. Ndio mtoto. Oh, mashallah. Umetisha yani. Alo, kusema kweli mtoto ndio ngedere kabisa. Unajua kila kitu. Yaani natamani ingekuwa ni usiku mzima. Ningekuwa narukaruka tu kwenye bodi kama hilo.
ilikuwa ni asubuhi. Nimetoka zangu nyumbani manake. Natoka nyumbani nakuja ofisini. Nafika huku, yani hata kufika huku sijafika, nimefika road huko nimekutana na muuni, sio muuni gani sijui. Yaani yule jamaa hata nikisema anaji mwenyewe anajiita Munde Baby anajiita mwenye jamaa. Yaani kanikaba kani.
Stop! Unaleta mambo gani haya? Nasafiri kutoka nilipotoka huko. Na kwa ajili hapa ukae unitunzie hela upate hata 200 mia ngapi usiibe mtaani huko. Unaletea mambo gani wewe? Katika maisha ukirudia tena huu hapa natoa msamaha wa mwisho, siwezi kukupeleka sehemu yoyote, ila nitahakikisha mshahara wa miezi 3 na ufyekelea mbali. Unanielewa?
Bosi, bosi nisamee bosi.
Siwezi, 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 siwezi. Siwezi. Ungekuwa ungefanya hivi? Unavyoniona mwili wangu mdogodogo, labda unajua huyu bosi atanifanya nini, si ndio? Natafuta hela kwa ajili ya mambo ya maendeleo. Sitafuti hela ujinga ujinga huu. Maisha gani haya?
Na mtoto mbarikiwa nyonga kishenzi yani. Yaani kusema kweli nimeenjoy. Yaani ngukua chakula ni wewe ngukua shawarma. Vyakula vya Wazanzibari. Tena Mwenyezi Mungu amekujalia una bonge la tandam.
Nashukuru kwa kushukuru. Najua ipo siku tutakuwa mke na mume kwa kupika na kupakua. Yaani chooni tupo kwa nyumba wote.
Ah, sawa. Naisubiri sana hiyo siku ijitokee. Yaani sijui hata nisemaje. Yaani hapa nilipo na shauku kubwa sana. Mimi naomba nikuache maana na mambo mengi ya kufanya. Okay, bye.
Yeah.
Nenda.
Ah, sawa.
Mwajuma, ni upumbavu gani umeufanya leo?
Hapana, tuko tunapiga tu story ndani, usifikirie vibaya.
Usinifanye hivi mtoto. Unajua hapa nimefika nina muda gani toka nimefika? Nagonga mlango haufunguliwi, humo ndani ni kelele tu ya redio mwanzo mwisho. Alafu sasa hizo wakuniambia mimi wewe iwe umefika tu umekaa unapiga tu story. Story gani hizo?
Dada, hapana. Nisamehe, ni shetani tu alinipitia, nisamehe.
Shetani. Shetani kakupitia ndio kwenye chumba changu tu. Sio huko magesti wapi wapi, hapa hapa kwenye chumba changu tu ndio shetani kakupitia. Kumbuka, umekuja hapa nimekupokea. Nguo za kuvaa tu ulikuwa unavaa nguo za kwangu. Hauna shuka. Yaani hauna kitanda. Hauna godoro, hauna kitu chochote, hadi mafuta tulikuwa tunapaka chupa moja ya mafuta. Leo hii wewe kwa kufanya hivi, mimi ingawa mimi mwenyewe humu ndani toka nipange hiki chumba, sikuwahi kumuingiza mwanaume hata siku moja.
Sasa jamani, ndio unanisemea hapa nje. Jamani, si ingia hata ndani unisemee kweli hadi majirani wajue jamani. Nisamehe.
Yaani nikuvumilie niingie ndani kwa umbavu ule ufanye. Magesti ukoja yaona.
Nisamehe.
Sio. Wewe Mpemba wewe.
Ah, kijana.
Wewe vipi wewe? Ani Mpemba mambo mengi unavyofura mwanangu.
Si mambo mengi alafu isitoshe kuna dogo mmoja kanifanyia upumbavu sana bwana.
Baridi njoo huku.
Mambo anasemaje?
Baridi sana.
Tunaona uhakika. Ah, nakubali sana kijana wangu.
Baridi Zanzibar vipi?
Ah, huko Zanzibar uko fresh sana, sijui hapa.
Huku si baridi.
Sasa ujio wangu nimekuja kwa mambo mawili. Lakini la kwanza nataka unifuatie mzigo Malinyi. Ule mzigo tupeleke Zanzibar. Kijana wangu wa kazi nakuaminia, vikwazo vyote najua utavivuka.
Mpemba sijali. Hilo limeisha. Mimi Malinyi napajua hii tu zedi. Kila chaka bonya wapi Makugila B kote kule napajua.
Mimi nakubali game, mimi nakubali sana vijana kama nyinyi. Mpo sahihi sana, sahihi sana. Sahihi sana. Nitakuingizia pesa kwenye namba yako ya simu. Kila kitu tunafanya siri by siri. Ushanielewa?
Sawa, nimekuelewa. Yaani yente. Afu kingine ndio unapita hapo umesimama pale mwanangu. Sijui ni biashara dogo kaibiwa biashara gani mwanangu?
Kuna dogo mmoja nimempa M-Pesa yule wanamuita nani yule Kicheko. Nimemfungulia M-Pesa rafiki yangu eti ananiambia kaibiwa. Unaibiwaje mtoto wa kiume, unaibiwaje mjini hapa haraka haraka hivi? Yule dogo atakuwa kanipiga yule.
Shida yako Mpemba, umekaa Dar es Salaam. Ujanja ujanja mwingi. Unafungua M-Pesa Mangulai bila kuniambia mwanangu.
Sasa vitu vingine rafiki yangu hadi hivyo ya kukwambia wewe. Mimi najua wewe kuna mambo yako kukwambia sasa M-Pesa rafiki yangu nikwambie M-Pesa wewe.
Sawa, yente maisha ya mwanangu. Mimi nafuata mzigo nini? Tutakutana.
Nakuaminia, nakuaminia. Fanya kama inavyotakiwa. Sawa?
Sawa.
Nakuaminia kijana wa kazi.
Mpemba. Kombe geweka kwanza huku sije usitilie majanga mimi. Sister.
Nabeka.
Ulienda nini hotel management? Hotel management nini?
Kwa nini?
Bila utamu mpaka huko yani. Mpaka sogoni.
Hoteli wapi tupo tu tunajifunza funza.
Ah, sio kwa kupika huko, kwa pilau hili.
Haya bwana. Afu kaka. Wakati muda ule tumeachana hapa nilivyoelekea sokoni. Nimefika pale nanunua mchele yule mchumbako sikatokea naye. Hali nikata jicho hilo. Mpaka nilikuwa na mguu. Mwisho wa siku kanunua mahitaji yake kamaliza kaondoka na mimi naondoka. Kumbe akawa ananifuatilia nyuma. Mpaka akaja kanisimamisha. Kanisimamisha anza kuniuliza, "Oh, naomba nikuulize tena. Wewe munde kakako au mpenzi wako?" Nikamwambia dadangu, "Vipi kwani mbona unanifuatilia hivyo? Mimi yule mimi ni kakaangu tu kama nilivyokuambia na si vinginevyo." Basi kanichimba mikwala hiyo. Akasema anafuatilia. Akija kujua kama mimi na wewe ni wapenzi. Atanifanya kitu kibaya.
Yaani hapo nahisi ulikumbuka hata na vibao alivyokupiga.
Nilitikisika tu kidogo.
Sikia dada. Kwanza mwenyewe yule nimemuelewa.
Wacha. Basi mundi ufagili dela ye.
Oh, pale dela nimeshagilia.
Basi kama ndio hivyo, mtambulishe bado mapema, maana mwenzio sije ngagongo tena vibao.
Usijali dadangu.
Mtambulishe bado mapema mzee anijue kama mimi wifi yake, tukutane jana tusalimiane maana.
Sawa. Wewe achana naye. Yote mimi ndayamaliza. Kwa sababu mwenyewe moyo wangu tayari ushadondoka bwana. Kakako huyo.
Ila kwa makini wifi bondia.
Usijali. Mimi nitamleta hapo. Siku yake naye nimuelekeze ukweli.
Ndio mlete bado na mapema maana sije nikakutana naye tena siku nyingine mwenzio. Na kanifanya kitu kibaya. Umlete umtambulishe.
Afu jina lake la utani anaitwa Sincere Rosa Loki. Nichanganye.
Ah, kawe kaka hapo.
Ah, bwana.
Dada, bali.
Safi.
Vipi shida?
Tumbo kakaangu.
Pole.
Asante.
Umekula nini?
Sijala kitu.
Hujala kitu chochote? Umekunywa dawa gani?
Kuna dawa huwaga na meza zipo nyumbani, ila leo nimesahau sijameza.
Sasa ukishajiona unakuwa na hali hii, unatakiwa unywe dawa kwa wakati mapema kabisa. Mpaka sasa hivi saa 8 hii, sio saa 7 hii hujakunywa dawa. Shida nini? Nyumbani mbali?
Hapana, hapo.
Sio mbali. Ah, naweza kukupeleka? Ah, anyway twende. Taratibu taratibu taratibu.
Oh, vipi babu?
Oh, tulia mwanangu, mbona hata mapepe kiasi hiki? Unaleta pigo gani za kishamba hivi? Wewe mwenyewe unajua mtaani hapa nchi masela tuko wachache tu. Unataka tukupoteze kishamba shamba? Oa, hizi kodi gani za kuitiwa mwizi mwanangu? Wewe unashindwa kukata na kutembea. Wewe mwenyewe unaelewa mwanangu. Nchi kuna mwanangu Chado Master, kuna mwanangu mmoja anaitwa Kisofa. Ona sasa umenichanganya mpaka Kisofa tena. Oa, kuna mwanangu MC Machete. Sawa, ukimtoa huyo kuna mtu mtata sana kwenye dunia hii anaitwa Munde Baby Sela Kisela Mansela Muni Afyagilidela. Sawa? Oa, siku nyingine ningekuona unaitiwa mwizi hivi na kukamata na kukili mwenyewe babu.
Sema nini bro? Fresh hapa nyuma yangu umenisave. Alafu kwenye anga zangu kama nakuona hii mara ya pili mwanangu. Nifosie mwanangu nikujua hata kodi zako nani hapa.
Au sio?
Eh, TK.
Oa, naitwa Munde Baby Sela Kisela Mansela Muni Sifyagilidela. Sikutekenyi ucheke na kufinya ulie oh baby. Oa, mimi sifyagilii chula hata siku moja.
TK mwanangu.
Vipi mdogo wangu?
Safi tu dadangu.
Mbona leo sijakuona kazini?
Leo nimeamka najisikia vibaya vibaya, alafu nilikuwa nafanya usafi nyumbani pale.
Sawa, sema nini? Kesho unatakiwa udamke, uwahi kwenda kuona kutakuwa na mzigo kaupokee wa rasta. Mimi sitakuwepo kazini kesho. Na kazarura kidogo nimekapata.
Sawa dadangu, nitadamka, tutajitahidi.
Jitahidi. Alafu wakati narudi kazini nimekutana na mdogo wako.
Sifa huyo.
Kwa mazingira hayo niliyokutana naye, sijui kama atafika salama huko nyumbani.
Mazingira gani?
Nimekuta vijana wanamkimbizia huko na matofali wenye mapanga wanamkimbiza mwizi mwizi mwizi. Yaani nimebaki tu nashangaa pale. Sijui, weka tayari tu kupokea habari ya msiba.